Barasa, KTN.
Lawrence Oyugi, alias Magwanga, has been elected the new president of Bunge la Mwananchi after garnering 237 votes. The competitive race overseen by IEBC featured five candidates, with Joachim Buke Simiyu finishing second with 90 votes, Agai Kenya third with 84 votes, Elias Mwangi had 66, and Robert Kiberenge with 19 in the elections held at Jeevanjee Gardens. In his acceptance speech, Oyugi promised to uplift the face of Bunge la Mwananchi.
I think the IEBC ikiongozwa na Erastus Ethekon, they are learning something from ile vitu ambayo imefanyika hapa bunge. Na ya mwisho ni kuwa wakiwezekana wakuje kufanya benchmarking hapa, wajue kuwa maneno za elections inaweza fanyika bila vurugu yote.
This is what the national government politicians should emulate. Because as much as we disagree, hatuhitaji kuincite our supporters wapigane ndio election ikuwe announced.
You know where we are as a nation. Right now we need guidance and our people need a lot of civic and political education. It is my prayer that we are going to continue to do that.
Waweze kusaidia bunge hili la Jeevanjee na mabunge yote hapa nchini ili kuhakikisha kuwa masuala ya wananchi wa chini, masuala ya wananchi wa kawaida yanaweza kutiliwa mkazo katika serikali ya kitaifa.
Mimi kama Bwana Oyugi nita make sure nimefanya kazi pamoja na viongozi ambayo wamechaguliwa katika bunge la wananchi.